As one.
Wakazi wanaoishi na kuendeleza kilimo katika msitu wa Njukuini, eneo la Kirinyaga Mashariki, wamelalamikia kuharibiwa kwa mimea yao na tumbili wanaotoka kwenye msitu huo. Wakazi wa kijiji cha Kegwa wanasema kwamba tumbili hao wanaingia kwenye mashamba na kuharibu mimea yao na kuwaacha bila chakula. Cha mno ni kwamba wanyama hao wanaingia hadi ndani ya nyumba kutafuta chakula jikoni.
Zinakujanga, zinapitia hapa, zikateremka, naenda huko kwa shamba, zinachukua mandizi, makadamia, alafu zinarudia tu hapa hapa. Usipochunga zinaenda mpaka ile ng'ambo ingine. Siogopi mtu. Sasa hata unaweza pitana nazo tu zikienda. Wanawake kwanza, zikiona wanawake zinawaita kama mtu.
Kuna wakati ulikimbiza mwanamke, mwanamume akitokea isinatoroka.
Naam, taarifa hiyo ndio inatuhitimishia taarifa zetu za Dira ya Wiki Ijumaa hii. Tunasema asante sana kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya hadi tamati. Nasema asante sana kwa ndugu yangu Boni Kirera, anatazama sasa hivi akiwa na nyuki, na ndugu zangu kutoka Meru. Mnasema kwamba mnanipenda sana. Nyani mbwendete mono, kumaanisha kwamba nawapenda sana pia. Asanteni sana kwa kuwa mashabiki wangu wakubwa, na tunasema msalimiane kule nyumbani Meru. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya tukielekezwa na Joan kwa ushirikiano na Beryl na kaka Injendi, wanahabari wenzangu, kila mmoja aliyeshiriki kwa njia moja au nyingine, nasema asante sana kwa kuchagua taarifa zetu za Dira ya Wiki. Mungu akijalia tukutane siku ya Jumatatu. Nimekuwa wako Zubeida Koome, mkalimani wa ishara amekuwa ni Caroline Njoroge, na kutakia utazamaji mwema. Mwendo wa saa 3 tutakuwa naye George Maringa na taarifa za KTN Prime. Kwa heri.